Niweze kumkaribisha Abuuyusuf ambaye atatupitisha kwenye taarifa mbalimbali za mitandaoni ambazo zimejiri. Abuuyusuf, karibu.
Bana, shukran.
Nina muda mrefu sana sijafanya kazi na wewe.
Ila huyu jamaa
Anasema itakuwa mido.
tapeli kwa mpira.
Mido ya mpira kweli hiyo?
Uligundua kama ni
Abu, umecheza mpira Abu?
Na Chidi atakuwa nani?
Mimi nimecheza
Kiwango gani?
cha chini sana, ila mara
Huyo ndio kiwango cha chini.
ya mwisho timu yetu ilifanikiwa kuingia daraja la 4. Ile la ukitoka pale unaingia sio ya mkoa, kitu kama kile.
yaani unaenda
Wilaya sijui kitu gani?
Wilaya sio
Manake
ligi ya mkoa tena.
Wapi hapo? Wapi hapo?
yes.
Tabora.
Tabora. Timu gani?
Ya timu hata sio ilikuwa ni Tabora sio.
Hamna.
Basi kiwango cha chini.
Tusome taarifa za mitandaoni. Ajue na timu yake.
Nishasahau.
Sasa mimi mbona hujaniuliza nimecheza timu gani rafiki yangu?
Kaka, wewe umesema Buguruni wale wauza matikiti.
Sio za matikiti, Nyota FC.
Timu gani?
Nyota.
Yaani Ngoda kacheza hiyo timu. Tulikuwa tunafundishwa na Mwalimu Saleh Romario.
Basi hapa timu hamna.
Kuna taarifa ya Ngoda siku moja aliwahi kuita.
Hapa timu hamna hapa.
Tutazungumza.
Tuendelee.
Kama Ngoda alicheza hiyo timu,
Endelea kwanza na taarifa endelea kwanza na taarifa
Yeah, haiwezi kuwa timu.
timu hamna hapa.
za mtandaoni.
Haiwezi kuwa timu. Bana, shukrani sana. Sasa hivi hebu tuangalie ya mitandaoni yamejiri yapi. Naitwa Abuuyusuf kama ulivyotambulishwa hapo, na kubwa zaidi tutaangalia kile ambacho kimejiri katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Tuanze na ukurasa wa TFF ama shirikisho la soka nchini, ambapo walikuwa na taarifa kuhusiana na timu ya Fountain Gate ambayo ilikuwa imewasili katika uwanja ambapo wanacheza michuano hiyo ya mashindano ya shule za Afrika ama CAF African Schools Championship, na mpaka naingia hapa ilikuwa dakika, walikuwa mapumziko, mabao yalikuwa tayari 5-1 wanaongoza Fountain Gate
Wanaongoza.
Okay.
Okay.
dhidi ya timu ambayo wanacheza nayo huko Afrika Kusini. Kuna binti mmoja na
Kuna wacheza timu dhidi ya Gambia na timu ya South Africa. Timu mbili hizo.
Kuna binti mmoja kaeka 4 peke yake.
Katika hayo matano. Do.
Hatari.
Tutarudi na dola 300,000 inshallah.
Yeah, sawa. Hem, tuangalie nyingine ambazo pia zimetufikia hapa. Na hii ni katika ukurasa wa Yanga Sports Club ambapo wanasema goli la Mudathir Yahya dhidi ya TP Mazembe limechaguliwa kuwania goli bora kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, ambapo unaweza kumpigia kura pia katika ukurasa wa Twitter wa CAF unafahamika kama CAFCLCC. Huo ni ukurasa wao rasmi wa mashindano ya Afrika.
Soma hiyo comment hapo. Hiyo comment wewe mshikaji.
Huyu anasema wamefeli, CAF wametupigia
CAF wamefeli kuturuhusu kupiga kura.
Kupiga kura.
kura kwamba Tanzania kwenye ile
Ni kweli.
Kwenye masuala ya kupiga kura wanaitana.
wako vizuri.
Nilifurahia mchuano wa Chama na Karaba.
Wa Chama na yule Karaba.
Makalaba.
Hatari. Watu waliitana sana.
Karaba unajua ana fan, unajua ukisha tu na kuwa yupo kwenye timu kubwa, ana fan base kubwa pia Karaba
Lakini bado Karaba akashinda.
Kwenye social media.
mwenyewe. Yaani kwenye social media.
Sana sana.
Okay.
Yeah.
Ni Afal Ahli wamewekeza zaidi kwenye Twitter.
Ana zaidi ya followers milioni 3 Karaba peke yake. Kwa hiyo hata kwenye upande wa CAF Champion nafikiri ndo anaongoza.
Basi. Basi Karaba mwenyewe alijitosha.
Yeah, ndo anaongoza kwa kura.
Okay.
Kwa sababu tuseme hii challenge wameiweka kote kwenye Confederation na kule kwenye CAF, lakini upande wa CAF Simba hakuweza kupenyeza mchezaji wao.
Kwa Yanga wameweka hiyo linki kwenye page yao. Yaani una click page yao kwenye bio yao, hawa wanaume hawa.
Unaenda kupiga kura.
Sawa, hem tuangalie matokeo yenyewe mpaka sasa hivi yakoje. Mudathir Yahya anaongoza kwa asilimia 69 akiwa amewacha mbali kweli kweli. Ayman Mahuz ndio anamfuatia akiwa na asilimia 21.2.
Huyo wa kwanza ni mchezaji wa USM Alger. Tunakumbushana.
Hizi ni kura, hizi ni kura 68,813.
Kura zote zilizopigwa 68,813, zilikuwa imesalia saa 7 tu
Bado masaa 7.
Na huyo wa mwisho ni mchezaji wa Rivers, Paulo Akwa, ametoka kupiga hat-trick.
ili shughuli nzima ikamilike.
Au bin Kramo Kwame mchezaji wa ASEC Mimosas.
Mudathir Yahya bila shaka atachukua hii.
Mchuano mkali sana.
Na bao lake lilikuwa zuri kweli kweli wakiwafunga TP Englebert Mazembe. Sawa. Taarifa nyingine ambayo imetufikia hapa ni Simba Sports Club ambao wanatuambia kwamba wafungaji wa magoli 10 ambao wameyafunga katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika ni kama hapo unavyowaona. Chama akiwa na mabao 4, Baleke akiwa na mabao 3, Kanut akiwa na mabao 2 na Inonga goli 1. Wakionyesha hapo wafungaji wao.
Kama mfumo nilijua 4-3-2-1.
4 3 2 1.
Hawa ni Simba wakitukumbusha kwamba hawakuwa wanyonge, mabao 10 katika hatua ya makundi ya kombe hilo la mabingwa Afrika. Sawa, Ihefu wapinzani wa Young Africans Wanatuambia kwamba wanajiandaa na Ijumaa.
Wa Simba.
Wapinzani wa Simba.
Wa Simba bila shaka wa Simba. Young Africans wakutana na Geita.
Geita.
Nilikuwa nimewachanganya. Sawa, na hapo unapoona Yakuba. Unajua story ya Yakuba na hizi timu mbili anazoziwinda. Unajua akitoka hapa anakuwa anawawinda wale waajiri wake wa zamani. Kwa pengine tutegemee pia hata shule yenyewe haitakuwa nyepesi pia hiyo.
Na hizo ndo mechi anazozipenda.
Zile mechi kubwa.
Ndio mechi ambazo anazipenda pia kuibuka.
Mechi kubwa anapenda.
Sasa.
Bila shaka ni Ijumaa na Jumamosi za burudani tutazipata hapo. Geita Gold
Hao wenyewe watacheza Jumamosi, Ijumaa
wengine wanacheza Jumamosi.
Namuona Fred Felix Minziro kwa Taraia Baba Isaya Majeshi.
Nakwambia muda umekaribia, ukiangalia saa na muda kweli kweli umesogea.
Na wenyewe msemaji wao aliomba kutane na Yanga.
Unazungumzia
Sasa nimesikia taarifa ya Ally Kamwe
Mtoto akililia wembe.
anasema kwamba mdomo wa kivuyo unaenda kuwaponza wachezaji wa Geita Gold.
Hao ni Geita Gold, wapinzani wa Young Africans, wanakwambia unaona hata jamaa huyo Omari Sambinga, mtoto kalilia wembe.
Mtoto kalilia wembe.
Asanteni, tumefika nusu fainali. Sawa, hii si ni mashabiki wa Yanga ambao walikuwa wamekita kambi pia kwenye ukurasa huo. Eurosports kupitia ukurasa wao wa Twitter wanatuambia Jurgen Klopp amekubali kwamba yupo Liverpool mpaka sasa kufuatia mafanikio ambayo ameyapata msimu uliopita. Pasina mafanikio yale pengine shughuli saizi ingekuwa ni nyingine. Tungekuwa tunaongea habari nyingine. Kwa hiyo anakuambia walimuuliza kuhusiana na kuondoka kwa
Msimu uliopita au misimu ya nyuma.
Misimu ya nyuma.
misimu iliyopita ya.
misimu ya nyuma.
Kwa sababu msimu uliopita
Msimu uliopita nao ulikuwa tia maji tia maji.
Baada alikuwa na majanga
ilitia maji sana.
Yeah, kwa hiyo walimuuliza kuhusiana na Brendan Rodgers pamoja na Graham Potter kuondolewa kwenye timu zao.
Is the next year.
Kwa hiyo naye akawa amesema kwamba yeye ni last man standing, ndio amebaki peke yake, na pengine kufuatia misimu iliyopita mafanikio ambayo amewapa Liverpool ndio amemfanya mpaka awepo hapo.
Ndio anasababisha imani bado iendelee kuwepo juu yake.
Iwe iendelee kuwepo. Ni moja kati ya makocha ambao huwa ni wagumu kweli kweli kukubali kushindwa ama kukubali kwamba wana makosa. Kwa hiyo ni mtu wa namna hiyo.
Hapo hapo ambapo akubali na sisi ndio tutapata nafasi ya kumpiga.
Sawa, Romelu Lukaku, Samir Handanovic pamoja na Juan Cuadrado, hawa ni wachezaji watatu ambao jana walitolewa kwa kadi nyekundu. Ilikuwa ni alianza Romelu dakika ya 90 kama na 5 hivi, alafu wakafuata wengine dakika ya 99. Samir Handanovic pamoja na Juan Cuadrado nao wakatolewa wakaondoshwa kwa kadi nyekundu. Hiyo ni baada ya bao la Romelu Lukaku dakika ya 90 plus 5 wakati Juventus wakiivana na International Milan. Kumbuka mchezo ulisha Coppa Italia.
kwenye nusu finali ya Coppa Italia.
Kumbuka mchezo ulisha kwa bao 1-1 na mchezo wa marejeano ni tarehe 26 ambapo watakuwa wanarejeana hawa mabwana wakiwa na aggregate ya bao 1-1.
Oh, sasa wote hawapo hao.
Kwa hiyo shughuli itakuwaje?
Okay.
Tutasubiri matokeo yatakavyokuwa. Eurosport kwa mara nyingine kupitia ukurasa wao Twitter wanatuambia Carlo Alcaraz pamoja na Rafa Nadal wote hao wamejiondosha katika michuano ya Monte Carlo. Hii ni michuano ya tennis ya pale Monaco, na katika michuano hii hao tuseme ni Wahispania ambao wameondoka kwa pamoja, mtu pamoja tusema mtu na idol wake.
Idol wake.
Huyu Carlo Alcaraz idol wake ni Rafa Nadal, kwa hatakuwepo katika michuano hiyo.
Rafa Nadal.
Squawka kupitia ukurasa wao Twitter anatuambia Alexander Mitrovic amefungiwa michezo 8 kufuatia kile kitendo cha kumsukuma referee katika mchezo ule dhidi ya United.
Ile mechi ya United ile.
Ulikuwa ni mchezo wa FA na referee mwenyewe anaitwa Chris Kavanagh katika mchezo huo ambao United walishinda. Sasa michezo hiyo kama unavyoiona kuanzia kwa Bournemouth mpaka Leicester City pale ndio michezo ambayo atafungiwa na itabakia michezo mitatu tu kumaliza ligi, na mchezo wa mwisho anamaliza na Man United. Kwa hiyo utakuwa ni mchezo wa kisasi bila shaka kwa Mitrovic.
Yaani hapa toka amerudi amecheza mechi zake mbili afu anakuta tena wabaya wake.
Alafu anakutana na watu ambao walimsababishia kizaazaa hicho ambacho amekumbana nacho. Tumalize na Messi. Bwana, Al Hilal wameweka kitita kirefu kweli kweli kwa Lionel Messi
Weka sawa Al Hilal ya wapi?
ya Saudia.
Saudia.
Ah, sawa.
Sije ikawa ya Mlimani.
Al Hilal ya Afrika
Maana Al Hilal zipo nyingi.
Mlimani. Ziko nyingi.
ziko nyingi. Hii ni ya Saudia.
Tandika pia ipo.
Wamemwekea Messi mshahara wa euro milioni 400 kwa mwaka.
Crazy.
Inaweza kagonga kwenye B kama 800 na kitu.
Yaani ni fedha nyingi kweli kweli.
Fedha nyingi.
Barcelona wamepeleka ofa yao. Barcelona of course saizi hawana msuli. Huo tunakubaliana na ofa yao yenyewe itategemea financial fair play kutoka kwa UEFA.
Wamepeleka huruma.
UEFA watumie barua kuhusiana na status yao ilivyo kwa sasa, mnaweza mkasajili mchezaji kwa kiasi gani.
Sasa wale wameshinda kumregister yule dogo yule, atamchukua huyu Messi.
Kwa wakishatumiwa ndo wapeleke bid sasa kwa PSG kwamba tunamhitaji Messi aweze kurejea. Messi of course anataka kubaki Ulaya, lakini anabakije Ulaya? Ana demand zake, lazima alipo vizuri, na ndo kisa aliondoka Barcelona pia. Sio kwamba alitaka kuondoka, alitaka kulipwa vizuri, lakini Barcelona hawakuwa na msuli huo pia.
Na pia wamemzomea sana juzi.
Yeah. Kwa hiyo ndo shughuli iliyopo hapo. PSG wameweka bid ile ile ambao Al Hilal wameiweka, lakini upande wa Messi ni kama hawajakubali kwa sababu Messi anahitaji kuondoka PSG. Kuna vitu haviko sawa pia.
Washaanza kuuza jezi pia. Al Hilal.
Al Hilal.
Al Hilal, jezi za Messi.
Wameanza kuuza jezi za Messi.
Za Messi.
Wanajiamini.
Alafu Al Nassr na Al Hilal wanaenda ni wapinzani, ni dabi.
Ni wapinzani.
Wanaenda kucheza dabi ya Messi na Ronaldo.
Hatari. Ni hatari kweli kweli. Bwana, tumefunga hivyo mitandaoni. Naitwa Abuuyusuf, ni kuache na Mangasore akiendelea na jopo lake hapa.
Leo naisikia sauti yako, leo naisikia sauti yako haiko vizuri, ni kweli?
Wajanja wajanja. Wajanja wajanja. Endelea na wajanja wajanja kwanza. Alafu tutaongea habari za sauti yangu baadaye.
Ana flu yule picha.
Asante sana Abuuyusuf ambaye ametupitisha kwenye taarifa mbalimbali za mitandaoni.
Mchezaji wa Tabora.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.